Tukachume tunda la utu wema. Mwambie na jirani yako huku, mwambie twende, mwambie twende tukachume, tukachume, tukachume tunda la utu wema. Kijana mdogo alipokuwa ametumwa na wazazi wake apeleke chakula kwa kaka zake akiwa vitani, na yule kijana alikuwa ana kiherehere cha Mungu. Mwambie jirani yako kiherehere, mwambie kuwa na kiherehere cha Mungu. Sasa wakati amechukua chakula akaanza safari, anakwenda kwa kaka zake. Kumbe alipokaribia katika ile kambi ya kaka zake kulikuwa na vita, alafu kulikuwa kuna lijitu likubwa lina mikono mitatu kwenda huku na huku, alafu lirefu, yani kama mi watano kwenda juu au wanne, itakuwa mfupi mrefu. Akasikia lile lijitu likitukana, likasimama katika kambi ya Wafilisti upande wa mbali kule, hapo upande huko ndo kuna ndugu zake na yule kijana. Utaniambia huyo kijana anaitwa nani? Na zawadi wewe, bado sijamalizia kisa. Basi likasimama likaanza kupiga kelele, Israel, ni nani anaweza kupigana na mimi? Basi sasa, kumbe wakati anazungumza hivyo, yule mtu likubwa jitu ambalo limeenda juu na mikono yake ni mirefu, akaanza kuwatukana Israeli, akawatukana matusi mabaya. Kumbe yule kijana mdogo wakati anasogea kwenye ile kambi akasikia na masikio yake akaanza kufanyaje? Kuyakuwasha, yakamuumiza. Kwa nini Mungu wangu na ndugu zangu na taifa langu linafanyaje? Linatukanwa. Nani hapa alishawahi kutukanwa? Ulijisikia vibaya vizuri? Vibaya. Wanaotukana nyumbani ni akina nani? Mama, baba. Anayetukana sana nyumbani nani? Baba, mama. Sasa leo tunatakiwa tuwe na jambo hili moja, tunaenda kumwombea mama ili asiwe anatutukana, na kuna wakati mwingine anakutukanaga, liangalia linafanana na ng'ombe. Uongo kweli? Wakati wamefanana na nani? Na Mungu, kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Leo tutaombea wazazi wote wanaotukana wazazi. Basi yule kijana mdogo aliposikia ile sauti, alipokaribia kwenye ile kambi yao, akaonana na kaka yake na kaka zake wale wengine. Maka yule kaka yake mkubwa alipomwona, ehe, umeshakuja bwana kiherehere. Kumbe yule kijana aliposikia yale maneno mabaya na matusi makubwa, akaumia moyoni, akamwambia Mungu, niwekee nguvu na unipe nguvu ya pekee leo ushindi upatikane hapa. Na kumbe ilikuwa ni siku ya ushindi, na ndio ilikuwa ni siku ya ngapi? Ya 40. Basi ile jitu likatokea vizuri kabisa, Israel! Aliposikia tu yale maneno yule kijana akawakabidhi kaka zake chakula, alafu mfalme akamwona kwa mbali kijana anaongea na kaka zake. Yule kaka yake mkubwa anaitwa Eliabu akamwambia, ukimaliza tu hapa kimbia na urudi nyumbani. Najua utaanza na kielele chako, utataka kujua nini kinaendelea hapa katika hii kambi. Kumbe yule kaka yake alikuwa anajua kijana yule mdogo ana kiherehere cha nani? Cha Mungu. Sikiliza. Akakasirika, akasema nipeleke kwa mfalme. Akaenda kwa mfalme, mfalme akamwita, he, kuna nini hapa? Kijana yule kaka yake mkubwa akakasirika, akaanza kumwambia mfalme, naomba leo nisikilize, nina habari njema. Leo Mungu anaenda kujichukulia ushindi, na ushindi huu haujawahi kuuona, na utapatikana leo kwa mkono wa nani? Wa Mungu. Mfalme akastuka, Eliabu akamkataza, wewe acha, nenda nyumbani. Mfalme anamwambia, hebu subiri nimsikilize kijana. Kijana akamwambia, mfalme, Nilipokuwa kule kwenye machungo yangu nikichunga kondoo, nikiwa napiga kinubi vizuri, nikamwona simba anakimbilia kondoo, anataka kuwalalua na kuwala. Na ndipo na mimi nikaacha kinubi changu, nikakimbia, nikaenda kupambana na simba. Nilimuua simba kwa mikono yangu. Mfalme akastuka, he, mbona huyu kijana kama ana habari njema? Unajua kama hapo mtoto mdogo alafu anamwambia mtu mkubwa, mfalme anayetegemewa. Na zamani zile watoto nikwambie, mfalme akichukua nchi, yeye ndo anakuwa mstari wa mbele katika nini? Katika vita, na taifa zima linamtegemea. Lakini mfalme huyu ambaye baadaye utanitajia jina lake nikupe zawadi, akaogopa kwa siku zote 39 na maneno yale makali, mwanaye yule rafiki yake na huyu kijana akamtia nguvu, lakini akaogopa. Na ndipo akamwambia mfalme, aishi hapo tu, nina habari nyingine nzito ambayo ya pekee. Ni siku nyingine nikamwona mnyama mwingine mkali katika mbuga anaitwa dubu. Nilipomwona dubu naye anataka kulalua kondoo wangu, nikaenda nikamuua kwa mikono yangu, kwa vile anatisha dubu alikuwa anawatawanya kondoo wangu, nikamlalua na kumuua kwa mikono yangu. Mfalme akamwangalia akasema, huyu kijana sio kweli. Akamuuliza swali, sasa wewe kijana, hili jitu linalotutukana utapambana nalo vipi? Na ndipo akatoa maneno mazuri ya habari njema, akamwambia mfalme, huyu nitakapokwenda kupambana naye, nitaenda kupigana naye kwa jina la Bwana Mungu anayeitwa Yehova, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ndiye jina lake litakaloshinda. Amina. Mfalme akapata nguvu, akamwambia kijana, sogea hapa, umenitia nguvu. Kama ni Mungu ndiyo jina lake litashinda. Hebu askari njooni. Askari wakaitwa, leteni mavazi ya vita. Basi yule kaka yake mkubwa na yule kijana mdogo akakasirika, akamwambia, wewe leo yaani ukitoka hapa nitakutandika, nitakuchapa. Si kuna wakati mwingine ukiona kielele cha Mungu wa mama anaanza kuambia au baba, alafu wewe unajifanyaga wageni wakija unajifanya unajua kuombaomba. Uongo kweli? Basi yule kijana akaletewa mavazi, akapewa dirii, akapewa ile ngao, akapewa nguo ya kuvaa na maviatu makubwa ambayo kama mfano wa chuma chuma. Akaanza kutembea, anashindwa kusogea, akisogeza mguu huu anakuwa mzito. Akamwambia mfalme, haya manguo sio kwa ajili ya vita vya Mungu. Vita vya Mungu vinapambanishwa na kwa jina lake tu. Akatoa akasema, mfalme, amini ninapoteremka kwenye kijito hiko, nitakaposimama nasimama na jina la Bwana Mungu. Amina. Kijana yule akachukua fimbo yake ya kuchungia, akachukua na mkoba wake, akaanza kuteremka taratibu taratibu. Lile jitu likawa linacheka, ha, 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 ha. Kijana wewe, mbona uko kama panzi? Akiwa amevaa nguo yake, yule kijana mdogo alipofika kwenye kijito kidogo kile cha maji, akainama chini, akaweka fimbo yake, akaokota mawe mangapi? Mawe mangapi? Mawe mangapi wote? Matano. Mwambie jirani yako mawe matano. Mwambie jirani yako mawe matano. Lakini mmoja lina nguvu. Akachukua yale mawe matano akadumbukiza kwenye mkoba wake. Alipoweka kwenye mkoba wake, akaanza kuchukua na kombeo lake, akachomoa jiwe moja, akalizungusha, akamwambia Mungu, ninayekufahamu, uliyenipa nguvu katika simba na dubu nikaua kwa mikono yangu, naomba leo hili jitu lililotukana Israeli, lililokutukana na ametukana familia yangu, naomba kwa jiwe hili lenye nguvu, mfano wa utawala utakaokuja, na kwa sababu watoto wa hai wanasema ya kwamba wamejiandaa kukusubiri wewe mawinguni, hili ndilo jiwe litakalotawala milele. Ninapolirusha katika jina la Yehova, lile jiwe likaenda moja kwa moja, lile jitu likacheka, ha ha, kijana, Anashangaa tu jiwe likaja dogo likaja likamgonga, alafu ile jitu likasimama likalielewi. Ghafla likaanguka mpaka wapi? Likaenda mpaka chini, likalala, anguka pale likalala. Lilipolala tu kijana yule mdogo akakimbia, akaenda akalikanyaga sura mwili lake lile, alafu akachomoa upanga, alafu akanyanyua juu. Israeli akashangaa, mfalme na mwanaye Yonathani anaanza, baba angalia kule ameuawa. Baba anashangaa, ameuawa kweli? Ndipo yule kijana aliponyanyua upanga akauteremsha chini, akaanza kumkata kichwa taratibu taratibu, alafu akakishika kile kichwa akakinyanyua juu. Unajua nini kilitokea, mtoto mwenzangu? Wale watu wa upande wale wa jitu wale walikuwa wanaitwa Wafilisti wakaanza kukimbia, na Daudi baadaye akasema kimbiza hao. Watu wakaanza kukimbia, wakaenda wakakamatwa, wakauawa mmoja mmoja, wakamaliza. Sasa wanajeshi wakaanza kumbeba yule kijana mdogo mdogo, wakaanza kuimba wimbo mzuri. Na unajua wakina wamama wakianza kuimba wimbo wa kusifia, hey, hadi wababa wanakasirikaga. Wakaanza kuimba, wamembeba juu na wanapiga matambule na matoazi, wanagonga makofi, wanaimba wakishindwa. Ameshinda kijana huyu, ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua maelfu. Wakaanza kupita katika barabara zile za ikulu ya kule, na mfalme akiwa amekaa gorofani akaona kale ka kijana kamenyanyuliwa juu, alafu anaimbiwa, wamama wanacheza, wanajeshi wanaimba na kushangilia. Unajua yule mfalme anaitwa Sauli, baba yake Yonathani, akaanza kukasirika, sura ikakunjamana, akawa na sura ambayo ya ajabu, akaanza kusema huyu atanitambua na ninahakikisha nitamuua. Unajua sasa somo letu ndio linapoanza hapa pazuri, ambapo tumeenda kuchuma tunda la nini? La utu wema. Sikiliza mtoto mzuri. Baadaye yule mtoto wa mfalme ambaye alikuwa, mama naomba wewe mshughulikie haraka, akawa anaitwa Yonathani, akajiunga na yule kijana ili aweze kuwa rafiki yake kwa sababu ya ushindi. Baba yake akamwambia, mwanangu, ole wako ni kuona unashirikiana yule kijana, najua upo naye karibu. Na wazazi, naomba niwaambie kitu kibaya ambacho hamkijui. Kuna wakati watoto wanashiriki na watoto wazuri, kwa kuwa wewe uligombana na jirani mwenzako, basi hata mwanao hutaki ashirikiane na jirani mwenzako. Nataka nikupe habari njema mchana wa leo, muache mwanao awe kama yule kijana na Yonathani. Huwezi kujua urafiki wao utakuletea faida baadaye kwenye maisha yako. Amina. Yonathani akajiunga na yule kijana, wakati wamejiunga kama marafiki. Kumbe baba yake na Yonathani akaanza kumtafuta yule kijana aliyekuwa anasifiwa, ambaye alimuua yule jitu kubwa. Na utaniambia ile jitu lilikuwa linaitwa nani? Ngoja nikwambie, akakimbia kwenye mapango akajificha huko. Habari njema ni hii, Mungu akamlinda yule kijana, na mwisho wa safari siku hiyo mfalme akawa anamtafuta yule kijana na jeshi lake. Kuna siku amejificha kwenye pango kama hivi, alafu mfalme anapita amevaa mavazi yake ya kifalme. Yule kijana akaona, akataka kugusa tu hata ile pindo la nguo ya mfalme, lakini baadaye akasema a, mpakwa mafuta wa Bwana atakiwi ashikwe wala nyoshewe nini kidole. Hapa moyoni mwake anasema, sasa huyu si ndo ananitafuta, anataka kuniua, si nitamuua kama lile jitu. Baadaye mwanaye akaenda akamwambia baba yake, baba, ulikokuwa kwenye mapango ulimtafuta yule kijana, lakini ngoja nikupe habari ya kusikitisha, na ungekuwa umekufa. Ulipokuwa umesimama pale, yule kijana alikuwa nyuma yako, alitamani kushika nguo yako, lakini kwa sababu anampenda Mungu na anamheshimu Mungu na anaheshimu watumishi wa Mungu. Leo ngoja niwaambie watoto wazuri, hata nyie mheshimu wazazi na washiriki, hasa wazazi wenu, na sisi walimu huwa hatuna heshima, hata hatuheshimu viongozi wetu wa kanisa. Uongo kweli mzee? Yaani tunawasema. Lakini Daudi alipoona Ile vazi la mfalme akasema, huyu ni mpako wa mafuta wa nani? Wa Bwana. Kwani nashindwa nini kumuua na hana nguvu kuliko mimi? Lakini akamwacha mfalme, akamkosa. Anapopewa habari hiyo, mfalme akakasirika, akasema, yaani kijana angeniua mimi. Na mwisho wa maisha ya yule mfalme akafa, na yule mwanaye aliyekuwa rafiki yake na yule kijana akafa. Na ndipo Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza inasema, na Daudi anauliza, je, amesalia mtu yoyote kwenye nyumba ya Sauli ili nimtendee nini mema? Kwa sababu ya nani? Ya Yonathani. Ngoja nikwambie, Yesu ameenda kuandaa makao mazuri na anataka kuja kumchukua mtu mmoja kutoka Hai na mtu mmoja kutoka Makedonia na mtoto mmoja kutoka Sanya Juu, na mwingine anaweza kana akawa anatoka pale Kia, au mwingine anaweza akawa mgeni ametoka hata huko Njoro na pengine labda Moshi. Mchana wa leo Yesu anatuuliza katika kambi hili la watoto, je, kuna mtoto yoyote amesalia katika mtaa huu ambaye amtendee mema? Yupo? Ni nani ameandaa kutendewa mema na Yesu? Mungu akubariki. Sasa sikiliza Daudi anapotenda mema. Daudi analetewa taarifa, anaambiwa ya kwamba yupo. Yupo wapi? Lakini habari mbaya watu wanampelekea, wanasema hivi, wewe kwa kuwa mfalme na hapa nyumbani kwako kwenye nyumba hii ya kifalme, huyu hana stahili ya kuja hapa. Daudi anauliza yukoje? Na ndipo anaambiwa ya kwamba ana yeye huyo mtu na huyo mtoto wa Yonathani ni kilema. Ngoja nikwambie, yupo kilema mmoja hapa asubuhi ya leo na mchana wa leo ambaye Yesu anatamani aende naye kwenye meza aliyoandaa kule mbinguni. Na Daudi anapoambiwa hivyo anasema ya kwamba nileteeni. Watu wakamchukua yule mtoto ambaye anaitwa Mefiboshethi, alikuwa hawezi hata kutembea, wakambeba na kilema chake wakampeleka. Daudi anapomwangalia Mefiboshethi, anakwenda anamchukua, anambeba kwa kumkumbatia. Kama Yesu atakapokuja amemwona kilema mmoja kwenye kambi hii, atamkumbatia na anamkaribisha kwenye meza na kumwambia, sasa uketi nikutendee mema, ni kwa sababu ya msalabani nilikufa kwa ajili yako. Amina. Yesu anakuja, anataka ampokee kilema mmoja ambaye amepotea, kilema mmoja asiyejua kutembea, kilema mmoja asiyejua kama Yesu anatenda mema. Na Yesu anapotupa tunda hili anatuambia tumwangalie Daudi, hakumtendea vibaya Yonathani wala Sauli. Na ndipo fungu linaanza, amesalia mtu mmoja kwenye nyumba ya nani? Ya Sauli. Ngoja niwafundishe mwisho somo. Yesu anapotupa tunda la utu wema, anatamani ukiwa unapigwa, unanyanyaswa, usilipize nini? Mabaya. Yesu anataka ulipize nini? Mazuri. Daudi akaenda kujificha miaka yote mapangoni, lakini akumlipa ubaya. Daudi akawa na windwa auawe, wanajeshi, mfalme wanamtafuta. Lakini wewe hapo ukipigwa kidogo tu, mwenzako akikupiga kikonzi cha ghafla, na unasema utanitambua, na kama nyinyi wakina dada mnashika, ele utanitambua na utajuta kama mimi ni Mwadventista Msabato, unamrudishia ngumi. Ngoja nikwambie, Yesu anasema hivi, watendeeni watu wote nini? Wema. Na mtu kama akikupiga huku na wewe unafanyaje? Unamgeuzia. Utu wema ni tunda litakalotuandaa sisi. Yesu anapokuja mara pili, tukimwangalia hivi tunasema alitusaidia kwa sababu ya tunda jema. Ni nani mchana leo anasema, mwalimu, mimi nataka niwe mtoto mbaya, yaani mtu akinichokoza na mimi namrudishia, kama alinipiga ngumi nampiga na mateke. Nani anataka kufanya hivyo? Mungu awabariki sana. Ni mzazi gani mchana wa leo anasema mimi hata kama mwanangu ananitesa akinyonya ziwa vibaya na ananiuma nitamwachisha kwa sababu naumia vile vile? Mzazi gani? Manake ngoja niwaambie wazazi napomalizia, unapomtendea huyo mtoto anayenyonya, hata kama na kung'ata vipi, kuna wakati fulani unapokunja sura unakasirika, na mtoto mwenyewe naye anakufanyia hivi, lakini ukifurahi na kale katoto kananyonya huku kanafanyaje? Kanafurahi. Wazazi wenye watoto, uongo kweli?
Sasa ole wako umekorofishwa huko na mume wako, alafu mtoto ana njaa ya kunyonya, unampa nyonya, nyonya usiniuzi kama baba yako. Basi na katoto nako tunakuangalia namna hivi. Na wewe unaposema na chenyewe kinasema hivyo hivyo. Lakini ukiwa unakanyonyesha vizuri, unakafinya finya huko kidogo, utakashangaa kanatoa katabasamu, hata wewe mwenyewe unatamani endelee kunyonya. Uongo wazazi? Sasa ole wako ukunje sura, alafu angalia mtoto anavyokutukana. Wale ambao ni watoto wanajua hicho ninachowaambia. Na ndio maana jana nikawaambia najua uchungu wa miaka hii na hilo nalijua. Fanya connection yako ya ziwa na sura ya mtoto, utaona mtoto anaishi vizuri. Lakini ziwa lako na sura yako visipomtabasamia mtoto na usipomtendea wema, ngoja nikwambie, huyo mtoto utakuja na kushangaa sura yake inakunjamana kila siku anakufanyia hivi. Ni kwa sababu ulikuwa unamtesa kwenye nini? Kwenye nyonyo. Mtendee mtoto mema hata kama ananyonya vibaya kiasi gani. Na nina habari njema, watoto wadogo hawana meno, lakini wanang'ata kuliko mtu mwenye meno. Uongo kweli wazazi? Uongo? Wewe mama, mbona unashindwa kujibu? Au je kung'atwa? Na ukimwona mtoto aje kung'ata, huyo sio mtoto. Wanang'ata. Nini? Vumilia. Ni tunda tutakalojifunza lini? Kesho. Wangapi wanasema mwalimu, mimi natamani niwe natenda mema kama Daudi. Natamani mtu akiniibia penseli sitamwibia. Natamani mtu akinipiga hata kwa mandei, hata akinipiga kanzu sitamkata mtama, lakini nitakuwa namwambia Yesu, nimlipizie wema, nisilipize kwa ubaya. Wangapi watamani kuwa hivyo? Simama juu tuombe. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Ni nani mchana leo anasema Yesu nisaidie unipatie tunda la utu wema, ili niwe nawatendea watu wote wema, hata yule mtoto anayekujaga pale nyumbani akigonga hodi akiomba maji, mi huwa namnyima, lakini safari kwa sababu ya somo hili nitakuwa nampa maji hata kama sio ya baridi, lakini nimtendee mema. Nani anatamani kufanya hivyo? Nani mwingine anasema sitapiga wenzangu, nitakuwa nawatendea wema na nitawasaidia? Mzee, unaposogea hapa kuwaombea watoto na wazazi, karibu mzee. Nalipotea